Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wal ifada wal istifada wal hath wa tamassuk bi kitabillah wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibtigha jilla maradati wa qurbi wa thawabi subhanahu wa ta'ala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana ndugu zetu watazamaji katika channel yetu ya Sana TV katika kipindi chetu cha sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kipindi cha kumfahamu Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Leo tutaongelea, baada ya kuongelea nyuma vipi Makureish walikuwa wakimsumbua na kumfata Abu Talib kwa ajili ya kumuomba awaambie na awasaidie kumzuia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kueneza dini ya Kiislamu. Baada ya pale Makureish walivyoona kushindwa sasa na kuweza kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueneza hii dini, ndo pale ilipoanza sasa idha Quraish li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makureish walianza kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfanyia sasa mabaya na kumfanyia uadui. Akhadhat Quraish tudhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tastahzi bih, walianza sasa Makureish kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfanyia uadui na kuanza kumfanyia kejeli na istihza, hususan idha dhahaba ila salat, hasa akiwa anaelekea Al-Kaaba kwenda kuswali au kwenda kutufu, pale ndio wanaanza sasa kumuudhi. Baada an raat istimrarahu fi da'wat, baada ya kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kueneza hii dini ya Kiislamu, wa difaa ammi anhu, na kuona ammi yake Abu Talib anaendelea kumzuia na kumhami na kumlinda katika swala hili la kueneza dini ya Kiislamu. Wakana sallallahu alaihi wasallam yuqabiluhum bilhilm, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaelekea wakija kwa ubaya, wakija kwa maudhi, Mtume anawaelekea na upole, anajizuia nao kwa upole na sabr na kusubiri, walutf na utaratibu wa hali ya juu. Hawarushii maneno mabaya, hawarushii maudhi ambayo wao wanamfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala afu na kuwasamehe, bado wakimfanyia maudhi anawasamehe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali walikuwa wakimwekea adhaa katika mlango wake na mauchafu. Walikuwa siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaswali, wakaja wakamwekea matumbo na mauchafu yaliyotoka katika tumbo la ngamia, wakamwekea juu ya mgongo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Al-Kaaba. Haya yote ni maudhi yaliyokuwa akifanyiwa Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Wakana ashaddahum biidhai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa zaidi sana kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Jahl. Abu Jahl ndo alikuwa ni katika watu pale Makureish pale Maka akimuudhi sana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Wa Abu Lahab, na ammi yake Abu Lahab pia ni katika watu ambao alikuwa akimuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakimwekea akiwekewa miba na mke wake huyo Abu Lahab alikuwa anaitwa Ummu Jamil, maulama wakamwita Ummu Qabih, yani ni mama mbaya wala sio mama mzuri, kwa sababu alikuwa akitega miba katika mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anatoka. Wa Uqba bin Abi Mu'ayt, hawa ni katika Makureish na maadui waliokuwa wakimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal Walid bin Mughira, na huyu Walid bin Mughira alifanya mengi katika kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa yake na kumfanyia maudhi makubwa ili tu asiendelee kueneza dini ya Kiislamu. Waqad intakama Allah min jamii almustahziina ba'da alhijra faminhum man qatala man qutila, kuna walouliwa, wa minhum man ahlaktahu al-amrad, na kuna wengine maradhi yaliwaangamiza. Hawa wote Allah aliwarudi na kuwalipiza yale ambayo waliokuwa wanayafanya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, jua kuwa maudhi aliyopata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio madogo, na hakuna katika manabii na mitume waliopata maudhi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna maudhi makubwa kuliko kupigwa mawe, kuliko kufanywa lolote kibaya kama maudhi ya maneno machafu yanayotupiwa mtu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitwa majnun. Leo ndugu yangu Muislamu, wewe toka umezaliwa, umma gani waliokusanyika wakakuita wewe mwendawazimu? Umma gani waliokusanyika wakakurushia mawe? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karushiwa mawe Taif. Wamewakusanya subian wa majanin, watoto wadogo na wandawazimu wamekusanywa wamtupie mawe Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Angalia maudhi aliyopata Mtume sasa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupiwa maneno ya uchawi, kwa yeye ni mchawi, Yeye sijui ni yani kila aina ya maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na adhaa ambazo unazozijua amefanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kwake yeye, kwa maswahaba zake, sio kwa maswahaba tu, kwa familia yake ya ndani, Bibi Fatima, Bibi Aisha mke wake, Bibi Khadija wakati wa mwanzo Uislamu unaanza. Haya yote amefanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi kwa ajili ya kuihami dini hii na kuifikisha baina yetu mimi na wewe. Dini hii leo imekuwa inachezewa luba na mchezo wa hali ya juu, watu hawajui thamani ya dini ya Kiislamu. Vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba walifight, wakapigana kuweza kunyanyua kalimatullah Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, tujue kuwa maudhi aliyopata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni makubwa. Leo tukianza kuhadithia moja moja utakuwa na huzuni wa hali ya juu. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kukabiliana nao hawa Makureish na hawa majahil? Yani alikuwa anapambana na watu ambao ni majahil, mioyo yao imeshiba kufru, mioyo yao imeshiba kuabudu masanamu, mioyo yao na akili zao hazioni zaidi ya kile wanachokitaka wao katika matamanio yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikabiliana nao mpaka kuweka sawa. Mpaka leo mimi na wewe, mavazi ya Kiislamu ni ya heshima, kula kwa Kiislamu ni kwa heshima, kukaa kwa Kiislamu ni kwa heshima, kuswali kwa Uislamu ni heshima ya hali ya juu na taadhima, muamala, salamu ya Kiislamu, muamala, biashara za Kiislamu leo zimekuwa ni quality ya hali ya juu katika heshima na ustaarabu kwa ajili ya kupambana kwa mtume wetu Muhammad salawatu rabbi salam alayhi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe fahamu katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na atupe baraka na taufik ya kumjua Mtume Muhammad salawatu rabbi salam alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.